Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV. Ninakusalimia sana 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 na ninayo furaha kubwa sana mbele za Mungu na mbele zako wewe ambaye unanitazama kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Nicolaus Matemba, ni miongoni mwa wachungaji wasaidizi hapa hapa kanisa la Mlima wa Moto chini ya uongozi wake Askofu Mkuu wa makanisa yote ya Mlima wa Moto, kwa maana makao makuu pamoja na matawi yake yote ambayo yapo kwa sasa. Nimekuja mbele zako kwa ajili ya kumtukuza Mungu juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amempa neema, amempa kibali, amelitimiza lile jambo ambalo lilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini pia ilikuwa ni mipango ya muda mrefu, lakini Bwana hatimaye amelitimiza. Mtumishi huyu mambo mengi sana ameyafanya na mambo mengi sana ameyapitia kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, hasa tangu tu pale alipoweza kulala au kutwaliwa mama yetu mpendwa ambaye alikuwa ndiye mwanzilishi wa huduma hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, si mwingine hayati Dr. Gertrude Lwakatare, ndiye aliyekuwa askofu mwanzilishi. Lakini baada ya kutwaliwa, Mungu ametupa neema tena, tumempata askofu mwingine baada ya mchakato mrefu ndani ya miaka miwili tangu kufariki kwa hayati Dr. Gertrude Lwakatare. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Rose Mgeta ambaye Mungu amempaka mafuta, amemthibitisha. Yamkini kwa wengine ambao wanatazama wanaweza wakajiuliza, mbona tulisikia akiitwa askofu? Ni kweli alikuwa askofu mteule, alikuwa ni askofu mpendekezwa, askofu mteule, lakini hivi sasa amesimikwa rasmi, amepakwa mafuta rasmi, ikiwa ni askofu kamili wa makanisa yote ya Mlima wa Moto. Kwa hiyo sasa hivi lile jina askofu limekaa mahali pake kwa utimilifu wote, kwa sababu amepewa majukumu hayo kikatiba ya mbinguni na kwa katiba ya duniani pia. Narudia tena, amepewa majukumu hayo kwa katiba ya mbinguni na kwa katiba ya duniani pia, ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe kwa ajili ya utukufu wake. Kwa mpenzi mtazamaji, jambo hili ni la baraka sana. Mungu ampiganie mtumishi wake. Mimi binafsi na familia yangu nikiwa niko chini yake mchungaji katika ofisi ya kichungaji, najua changamoto nyingi za utumishi, kwa sababu naye pia ni mchungaji. Mungu akamtunze, akamuimarishe, akaifikie ndoto yake, akavipige vita vilivyo vizuri na akailinde imani. Mungu akamtumie mpaka pale ambapo amekusudia yeye kwa ajili ya utukufu wake. Lakini pia niseme tu, tunajivunia kuwa Mlima wa Moto tumepata chombo. Bishop Rose Mgeta ni kifaa cha Bwana. Bishop Rose Mgeta ni mtu ambaye Mungu amemuandaa vizuri kwa siku nyingi. Mungu amempaka mafuta kwa namna tofauti sana, na Mungu anamtumia kwa jinsi ya tofauti. Kuna watumishi wengi walitoa mifano mbalimbali ya kibiblia, ikiwemo habari ya Musa na Yoshua, wakatoa wengine mifano ya Elia na Elisha. Tunaona vile ambavyo Mungu alimtumia Musa. Kweli Musa alifanya mambo makubwa mazuri yenye kufaa, akaiweka alama, hata leo tunamkumbuka. Lakini Musa alipotwaliwa tu akainuka Joshua. Joshua tunaona ndiye aliwachukua wana wa Israeli jangwani na kuwafikisha Kanaani. Tunamtukuza Mungu kwamba Mlima wa Moto, Musa wetu baada ya kutwaliwa ameinuka Joshua. Na Joshua huyu anatuingiza Kanaani. Kanaani ipi? Kanaani ya ndoto la kanisa la Mlima wa Moto, kumuhubiri Kristo, kuwaleta watu wengi kwa Yesu, lakini pia watu wabarikiwe, Tanzania ibarikiwe, dunia ibarikiwe kupitia huduma hii ya Mlima wa Moto ikiongozwa na Joshua wetu wa sasa, Bishop Rose Mgeta. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Vile vile tunapozungumza habari za Elia, tunaona Elia alifanya mambo mengi, alifanya mambo makubwa, moto ulishuka, lakini baada ya Elia kutwaliwa akainuka Elisha. Elisha akafanya mambo mazuri, mambo makubwa yenye kufaa sana. Hivyo hivyo mifano hii ndio tunamfananisha mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu amefanyika baraka. Nikupongeze Bishop Rose Mgeta, Mungu aendelee kukutumia katika viwango vya juu sana, watu wakajua ya kwamba yuko Mungu anayeweza kutenda na anaweza kufanya zaidi, kwa sababu ya weredi ambao Mungu amekupa wa kulifundisha neno, lakini pia kuwasaidia wanyonge, kuwainua wale ambao wameangushwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kuwabariki waliolaaniwa kwa neno la Bwana. Mungu akutunze Bishop, Mungu akupiganie.
Ni maombi yangu kwamba Bwana akakuonekanie wewe na nyumba yako, na kazi hii ambayo umeianza rasmi sasa itakwenda kuchanua. Na mimi kama ni sehemu ya wasaidizi, kama ilivyo desturi ya wachungaji wa Mlima wa Moto wote, kwa niaba yetu tumeahidi kukuunga mkono, kukusaidia kazi, kutii lile neno ambalo utatuagiza kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini kushirikiana na wewe kwa hali yoyote ili kusudi watu wakamuone Mungu kwa namna ya tofauti. Mlima wa Moto ikastawi, ikakue, lakini watu wa dunia wakabarikiwe na huduma hii, kwa sababu Yesu Kristo yeye ambaye alianzisha hii kazi atakwenda kuitimiza kwa mapenzi yake. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Nicolaus Matemba. Ni pongezi nilikuwa nazitoa kwa ajili ya Bishop Rose Mgeta ambaye amekwisha simikwa rasmi akiwa ni askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Mungu akubariki. Shalom, shalom.